Sema wakati huu nawasihi watu wote waje kujiandikisha kwa sababu ni haki yao, wasiache haki yao bure, kwa sababu muda umebaki mchache, siku zimebaki 5. Kwa hiyo tunaomba waje kujiandikisha mahali popote walipo, kila mtu akajiandikishe. Wageni wanaokaa kwenye makazi yetu nao waje kujiandikisha.
Labda mwingine anaweza kafikiri labda ukifika hapo unakaa muda mrefu, labda mchakato ni mrefu sana. Hebu waambie kuna mchakato mrefu?
Hamna, mchakato sio mrefu, ni haraka, dakika 2 ukifika unaandikishwa. Tunahitaji majina matatu.
Patrice ni mkazi wa Mteha Ntebarai, kata ya Sanu.
Tunaona watu wanaendelea kujiandikisha, lakini pia wewe tumekukuta hapo unajiandikisha, ni kijana. Kwanza mwamko wako ni upi? Yaani nini kimekuhamasisha kuja kujiandikisha kuchagua viongozi wa serikali za mtaa?
Nani kuja kujiandikiza, mojawapo ni haki ya msingi, alafu unakuta watu wote wanatakiwa washiriki. Sasa ni jambo la msingi kuja kujiandikisha. Unawakaribisha watu, mbaki siku chache, watu wote waje.
Labda wewe unadhani viongozi watakao kuja kuchaguliwa, viongozi wa serikali ya mtaa, tukimaanisha vijiji pamoja na mitaa, unadhani wana wajibu gani katika kuleta maendeleo?
Wajibu ni mkubwa sana, kwa sababu unakuta mtu yule ambao unampenda ndio yule ambao unakuja kumchagua, unakuwa na imani naye, ndio maana ili kwamba mwisho wa siku uweze kumchagua, ndio unatakiwa leo uweze kujiandikisha ili mwisho wa siku.
Paulo Safari Baha.
Kwanza unaonaje hali ya uandikishaji mpaka wakati huu?
Hali kwa sasa hivi sio mbaya, lakini bado inasuasua kwa sababu watu hawana uelewa wa kutosha, na kwa mazoea watu wetu mara nyingi wanasema tunaenda dakika zile za mwishoni, muda bado upo.
Kwa nini? Labda kwa kutazama kwako unadhani ni watu gani wamejitokeza zaidi, vijana, wamama, wababa, yani kwa mtazamo wako?
Ni mchanganyiko, lakini vijana wako wengi kwa ajili ya umri, wazee ni wachache.
Unadhani kwa nini vijana wamejitokeza zaidi?
Wamepata uelewa wa haraka.
Labda kuna chochote cha kumwambia yule ambaye mpaka sasa hivi hajajiandikisha bado?
Labda nitoe wito kwa yule ambaye hakujiandikisha, muda ni sasa, maana hakuna muda mwingine baada ya tarehe 20, na wasisubiri sana dakika za mwishoni. Kesho ni 16, bado siku zinaendelea kumeguka. Kwa hiyo waje, natoa wito kwa mtaa wetu na mitaa mingine katika kata yetu kama kiongozi wa kata na kwa Tanzania kwa ujumla. Na nisi tena kwamba yeyote ambaye yuko ndani ya mtaa ni mkazi wa pale, au amepangisha au amekuja kwa shughuli zake binafsi kama kusoma, kwa sasa hivi anatakiwa kuandikishwa pale, na maana uchaguzi huu haurudiwi tena baada ya miaka 5 ndio unarudiwa. Kwa hiyo na waasa wajiandike, ni haki yao ya kidemokrasia. Nitoe wito kwamba tayari kiongozi wetu wa juu Samia Suluhu ndio wameanza kuandika, na sisi tufuate mwendo ni ule ule.
Asante sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Umbu Margwe, diwani wa kata ya Mami, na nimetembelewa na watu wa redio Habari Njema ili kuhamasisha kwamba kuandikisha daftari la wakazi katika mitaa yetu, na hapa tuko kituo kimojawapo cha shule ya msingi ya Mami. Ndio.
Labda hali ya uandikishaji unaionaje kwa kata nzima ukiwa ni diwani?
Katika hali ya uandikishaji kwa sasa hivi hali ni njema, ni nzuri, watu wanajitokeza. Kwa kipindi hichi kilichobakia, mimi nafikiri tunaweza kukamilisha zoezi la uandikishaji.
Labda ni nini kimewafanya wajitokeze katika kujiandikisha? Elimu imetolewa sana au ni uelewa wa wananchi umepanda juu?
Ni elimu imetolewa, pia matangazo ya gari kabisa ilikuwa inapita kabisa kuwatangazia wananchi, pia na viongozi katika mitaa wamehamasisha wananchi na wananchi wameitikia. Kilichokuwa kimechanganya ni ile uhakiki wa mwanzo, ndio watu kidogo hawakuwa wamechanganya hivyo, lakini kwa sasa watu mwitikio ni mkubwa, na tunashauri watu wajitokeze sana kwa kipindi hicho ili wachague viongozi wanaostahili kwa kipindi hicho. Ni haki ya mpiga kura kupigia kiongozi huyo siku ya uchaguzi.
Inawezekana wengine hawajajitokeza labda kwa kutokufahamu umuhimu wa kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Ukiwa ni diwani, unaweza ukawaeleza kidogo majukumu ya viongozi ambao wataenda kuwachagua?
Ndio viongozi watakaochaguliwa ni wale ilikuwa watu wanaelekea, kwa maana kwamba umuhimu wa kumchagua kiongozi, ndio kiongozi ni kiongozi, ni dira, ndio mwanga huko mbele, anaweza kukutetea katika maslahi yote ya taifa na maslahi ya wananchi.
Labda inawezekana wao wanatarajia kwamba wabunge ndio wana kazi kubwa, madiwani, rais, lakini huku chini wakachukulia kawaida. Labda unadhani watakapowachagua viongozi ambao ni wazuri wanaweza wakahusika vipi katika maendeleo ya wananchi?
Au wenye viti wa mitaa wanahusika, ni sehemu kubwa kabisa, kwa sababu bila mwenyekiti wa kitongoji au mtaa huwezi huko juu hutambuliki, kwa maana kwamba unapotokea lazima waulize. Hata ukienda hospitalini wanakuuliza mwenyekiti wako wa mtaa. Hao wana umuhimu kabisa kwa wananchi, na ndio maana kwamba lazima hiyo nguzo zote za chini kabisa uanzie ngazi ya mitaa, kivitongoji na vijiji hadi ngazi ya kata, kwa maana ya diwani, baadaye kwa jimbo, mbunge, baadaye kwa rais.
Labda nikukaribisha uzungumze na wananchi wako sasa ili kuweza kuwahamasisha kuendelea kujiandikisha kwa wale ambao ni bado.
Sawa sawa. Basi ni waase tu wananchi wangu wajitokeze kwa kipindi hiki kilichobakia, kwa maana ya mwisho ni tarehe 20. Basi watu wajitokeze ili ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 tufanye uchaguzi kwa mitaa, kwa maana upande wangu ni mitaa, wenye viti wa mitaa na wajumbe wa mitaa.
Naitwa Peter Martin Sulle, diwani wa kata ya Sanu na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbulu. Wakaribisha wananchi kwenye suala la uandikishaji wa daftari la makazi, kwa sababu daftari hili ni mpango wa serikali ambao unatusaidia sasa kwenda kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ili tuweze kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, ni lazima tutambulike kwenye daftari la makazi. Watu wanachanganya taarifa ile ya uboreshaji wa daftari la kudumu na hii daftari la makazi. Taarifa hizi ni tofauti. Uboreshaji wa daftari la kudumu kazi yake ni kwamba daftari lile linakwenda kutumika kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025, uchaguzi wa waheshimiwa madiwani, wabunge, lakini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na taarifa zile hazitatumika katika kuwatambua watakaoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo daftari ambalo sasa limezinduliwa, limeanza tarehe 11 na kuishia tarehe 20, ndio daftari la kuwatambua wakazi wa eneo husika watakaoshiriki kumchagua kiongozi katika eneo lile ambalo wametambulika. Na tafsiri yake ni kwamba daftari hili linachukua wale tu wanaoishi kwenye eneo la mtaa ama eneo la kijiji husika, na kwa sababu ya ukazi wao kwenye eneo lile la kijiji husika ndio watakaopata sifa ya kuweza kumchagua mwenyekiti wa serikali katika eneo hilo, kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji ama mwenyekiti wa mtaa kama ni eneo la mtaa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, Wanambulu na Manyara kwamba tujitokeze kwa wingi kujiandikisha ili kupata haki ya kushiriki kuunda serikali. Daftari hili ni tofauti na lile la awali, kwa sababu la awali litahusika na habari ya uchaguzi mkuu wa 25, lakini la sasa ni kutambua ukazi wetu wa maeneo tunayoishi, maeneo ya makazi yetu, ili tuweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa sababu uhamasishaji unaendelea, viongozi wameendelea kupita kila mahali, lakini sisi kama halmashauri tumeweka gari la matangazo linapita kila kona kuendelea kuweka hamasa, na kila mmoja wetu kwa nafasi yake anaendelea kufanya uhamasishaji kupita kila kituo na kupita kwenye maeneo ya vijiji na mitaa kuendelea kuhamasisha. Ninaamini mpaka tarehe 20 itakapofika watu wamejiandikisha vya kutosha. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba tuone umuhimu wa kushiriki kujiandikisha ili tupate fursa ya kushiriki katika uchaguzi, na ikumbukwe uchaguzi wa serikali za mitaa ndio msingi wa uchaguzi mkuu. Tusipoweza kuweka viongozi katika ngazi ya chini, viongozi makini, tutaambulia pabaya baadaye kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu huu ndio msingi wa uchaguzi wa 25.
Umesema maeneo mengine mwamko ni mdogo, labda nadhani ni kwa nini mwamko unakuwa ni mdogo?
Nadhani nilitangulia kusema mwamko ni mdogo kwa sababu ya watu kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya tofauti kati ya daftari lile la kudumu Na hili la makazi. Ndio maana nikasema sisi viongozi kwa kuona hilo tumeendelea kufanyia kazi kwa kutoa elimu, kwa kupita kwenye vituo, kwa kupita kwenye vikao mbalimbali na kuendelea kuwaita, kuendelea kukaa na watendaji wetu. Lakini tumeweka gari la matangazo. Tafsiri ni kwamba taarifa ifike kwa umma kwamba daftari lile la kudumu ni tofauti na hili. Kwa hakuna changamoto nyingine hasa, nadhani kubwa ni hilo. Lakini changamoto ya pili ambayo naijifunza ni kwamba kuna watu kwa desturi yao wanajua, wanaamini tu kwamba hata nisiposhiriki uchaguzi sio lazima. Ni mimi niseme uchaguzi ni muhimu sana kushiriki, kwa sababu ni haki yetu ya kidemokrasia, ni haki ya kikatiba ili kuunda serikali, lakini kuchagua yule ambaye tunadhani anafaa kwa kura zetu badala ya kuchaguliwa na wengine.
Labda mara pengine inawezekana wananchi hawajui majukumu ya viongozi ambao wanapaswa kwa.